Lakini leo hii kiko wapi? Tumelipa goli 2 nyumbani kwao. Mechi ya leo ndio inakuja kuhakikisha sisi kwamba tunafuzu kwenda mbele. Kwa hiyo leo ndio kuna mbungi inaenda kupigwa mbungi.
Unaikumbuka ile mechi ya mnyama alivyopiga comeback hapa na wale Jwaneng wale?
Ya, naikumbuka.
Unaikumbuka?
Ni kitu ambacho kwamba Ya, hiyo naikumbuka sana.
wakafunga goli ile.
Ni kitu ambacho kwamba technical bench la Yanga inajua nini maana ya huu mchezo leo. Sawa. Kwa hiyo sisi hatuendi kichwa kichwa kusema kwamba tumefuzu. Technical bench linajua. Tuna mtu anaitwa Professor Nabi.
Professor.
Ah, huyu mtu ni
Yaani unaanza na heshima kwanza, unaanza na
ukitaka kuizungumzia Yanga sasa hivi lazima uzungumzie kwa herufi kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Yaani uhitaje Yanga kwa herufi kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Na uhitaje Kwa nguvu Young Africans.
Yanga. Shiba,
ni vijana ambao kwamba wao wanaiheshimisha Afrika. Ushanielewa? Kwa hiyo
Na ukitaja Simba, unahitaja Simba.
Simba unahitaja kama Simba unahitaja ni watu ambao wanashiriki nusu fainali ya FA.
Unakaza kabisa.
Yaani maandazi matamu ukiwa hauna hela. Ila ukiwa na hela we ni baga, pizza, pokopoko zote, maini, sotojo, safi. Lakini ukiwa hauna hela, miogo mitamu kweli yani. Una hela, Tafuta pesa.
Una hela.
Simba sio timu ya
Michuano ya
kimataifa. Ukitaka kuizungumzia Yanga
Wale ambao airport watakuwa wanaenda mara nyingi.
Tutakuwa tunaenda airport mara nyingi na itakuwa mpaka sasa.
Kwa hiyo ukiona shabiki wa Simba anaenda airport.
Ukiona shabiki wa Simba ameenda airport kwenda kumpokea Kibwana. Ukiona shabiki wa Simba ameenda airport kwenda kumpokea Dijuma, Diarra, DG, Diarra.
Diarra.
Hao ukiona wameenda airport wamekosea njia. Hao wametume wao wapi? African Club tumewafunga wapi? Nyumbani kwao. US Monastir wale papato papato tu akatupiga ile papa papa mbili walipokuja hapa wamekufa. Tukaenda tena TP Mazembe Engle Bay. Ndugu zetu waliomba mechi za kirafiki. Hajawahi kumfunga Mazembe. Mazembe Tanzania hii hajawahi kufungwa na timu yoyote zaidi ya Yanga.
Mkampiga
Tukampiga nje ndani, bu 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 nje ndani. TP Mazembe sio mbovu, amekutana na kikosi quality.
Quality.
Una mwamba, una mwamba Aucho full package, unataka nini? Una Aziz Ki full box, unataka nini? Una Azizi.
Ile hali Ukutana na Onyango sasa ungemshauri nini?
Nini? Onyango ningemshauri sasa hivi natakiwa staff amwache mtoto wake yule kule apambane na mpira.
Toba.
Huu mpira kazi na umri. Kazi na umri, ukishafika miaka 32 33 kwenye mpira wewe. Si umeona Ronaldo sasa hivi anavyohangaika? Umeona anavyohangaika kwa sababu Onyango anatakiwa sasa hivi akae pembeni.
Onyango staff. Staff mwingine nani pale?
Wastaafu wako wengi.
Pale.
Lile ni shirika la wastaafu Pension FC. Wewe Nyoni ana miaka 87 mpaka leo anacheza mpira.
Erasto Nyoni huyu 87.
Nyoni. Sasa wewe Nyoni mimi nimeanza kumsikia toka niko darasa la 3. Mimi darasa la 3 mimi toka niko na 2004 mimi niko darasa la 3.
Unamsikia Nyoni yuko
Namsikia Nyoni.
Nyoni huyo.
Namsikia Ngasa. Mpaka leo Nyoni bado yupo kwenye kikosi cha Madunduka. Kweli kuna mpira hapo. Ile ni Pension FC. Kwa hiyo sasa hivi mpira sasa hivi unahitaji vijana. Akina Dickson Job. Umeona? Akina Kibwana.
Akina Ali Salim.
Ali Salim ndio wa timu gani? Ali Salim wa timu gani?
Si timu ya nani?
Si wametolewa? Sasa unamzungumzia mtu ambaye ametolewa.
Aishi Manula.
Tunazungumzia klabu inayoshiriki inayowakilisha nchi. Mpaka sasa hivi hapa tunamwakilisha mama.
Mama.
I love you mama, tunakupenda bure. Bendera sasa hivi imesimama Tanzania.
Afrika Mashariki na Kati, tumebaki Tumebaki nyie tu.
Afrika Mashariki na Kati tumebaki sisi. Dunia mzima sasa hivi inasimama kutuangalia Yanga. Bendera sasa hivi imesimama hivi juu.
Sio Kongo wala Rwanda wala Burundi.
Dunia mzima imesimama hivi bendera ya nchi hivi.
Kama Melody vile.
Wanaangalia Yanga. Kwa sasa unapotaka kuizungumzia Yanga lazima uzungumzie kwa heshima jamani, ndugu yangu.
Mpe maua yake Profesa Nabi sasa.
Maua yake Nabi, tunaona kabisa hii timu inaenda nusu fainali.
Profesa Nabi.
Sio nusu fainali peke yake. Na sisi kama wananchi tumeungana. Yaani hakuna timu bila mashabiki. Umeona hawa mashabiki waliojitokeza hapa kwa sababu ya matokeo ya timu yao.
Naam.
Bila hawa hakuna matokeo mazuri. Bila technical bench hakuna matokeo mazuri. Bila kuwa ya quality ya wachezaji kama Mwamba Kingi, Fiston Kalala, Mayele, Kikongo tunasema mtoto mwenye bahati.
Mtoto mwenye bahati.
Anaongoza top score, yani top score wa ligi yote unajua wewe. Haijawahi kutokea. Na kama walikuwa wanajua hawajui, wanasema sijui oh kombe la loser, sijui kombe la nini. Timu ambayo ipo shirikisho ndio timu ambazo zinaongoza Ligi kuu kwenye nchi zao.
Sasa hali mpe maua yake Robertinho, mzee wa
Robertinho siwezi kumpa maua yake, ila nataka kumpa siri moja. Afanye usajili wa kueleweka. Kwa sababu hili gari analosukuma ni gari bovu. Kwa hiyo analipush. Anatumia akili zake za ziada. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana. Msije mkamletea wachezaji wengine wenye gharama, mwisho wa siku uwezo wake umeisha. Mimi nitachukua ubingwa hapa mpaka miaka 37 inayofika. 2037 mimi napiga baba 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 wakija kwao. Kwa hiyo kombe lao washachukua, hawana cha kupoteza. Yote kwa yote. Yote kwa yote, Yanga tumebaki shirikisho. Tunaenda kuheshimisha Afrika kiujumla. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu imechukua hili kombe. Tuelewane. Mpaka wenyewe CAF juzi waliposti wakasema kwamba Madunduka wanaitafuta nusu fainali. Kwa hiyo hayo mambo kwenye makaratasi, mambo ya mwaka 70 hayo sisi hatuyajui. Wananchi tulikuwa tunaombea tu hawa watolewe. Yaani watolewe kivyo vyote, wakacheze angani, wachimbe matuta, wapande viazi, wapande matembele. Tulichokuwa tunataka sisi hawa watolewe. Na kweli dua imekamilika, wameshatolewa. Tumebaki sisi wamba. Da Yanga Afrika.
Maliza maua yake kwa Mwamnyeto.
Mwamnyeto, Mwamba, Mwamba, the captain, King, Mwamnyeto Bakari Nondo. Kule Tanga tunasema Bakari Bakari. Yaani huyu Bakari Bakari huyu kitu anachokifanya sasa hajawahi kutokea. Yaani hiki kijana tunakwenda kutoa assist kumpita yule ndugu yao Kafu. Yaani kitu anachokifanya ni cha hatari sana. Assist mbili mechi moja. Tumpe maua yake kwa kweli. Anaupiga mwingi na wananchi bado tuna imani naye. Na tuna full package. Yaani Yanga kwa full package. Sasa hivi utamgusa nani ambaye sio full package? Aucho full package, Bangala full package, Djigui Diarra full package, Dickson Job full package. Sawadogo ashafeli. Unataka nini? Kwa hiyo yote kwa yote wana Yanga, tutembee kifua mbele, tuhakikishe hii timu yetu tunaipigania mpaka tunafika nusu finali, mpaka tunabeba hii ndoo, tunaiheshimisha nchi. Hii ndio timu ya kwanza kwenda nusu finali shirikisho. Hakuna timu nyingine yoyote. Achana na makaratasi hayo. Hayo makaratasi hata wewe sasa hivi unaweza ukaandika, ukaanzisha kombe lako Mavala Cup. Hiyo hata mimi ALLY Yanga Cup. Hiyo inawezekana, kwani haiwezekani? Mwisho wa siku washindi ukawapa juisi na tende, maisha yakaendelea. Juisi na tende si unajua? Ndugu zetu walipewa juisi na tende, mwisho wa siku leo wameandika vitabu vya uongo na kweli. Young Africa.